Tunaifungua mitandao, tunazipa nguvu taarifa. Welcome to the Checkup. Check Up.
And now, here's your host, the best of all storytellers, Ibrimes.
Jisikie uko nyumbani na uziruhusu spika zako kukupa mdundo kwa kipimo sawa kabisa cha sikio lako. Na kama unafanya jambo basi inabidi ulifanye hadi watu wakuite jina la hilo jambo unalolifanya na baadaye utengeneze mkwanja. Mfano, kama unaitwa John na unakimbia riadha, inabidi uitwe John Mbio, John Riadha, au kama kuna michongo mingine kama misosi uitwe John Misosi. Kama unavaa sana hadi uitwe John Pamba, kama ni kihelehele hadi wakuite vile au vipi? Utakuwa na kitu na utafika mbali. Mwamba mmoja kutoka kwenye industry ya vichekesho Tanzania, yeye alifanikiwa kufanya hivyo. Steve Nyerere ni miongoni mwa wasanii wenye majina makubwa Bongo, na jina lake lilipata umaarufu kutokana na kuigiza sauti za viongozi mbalimbali. Moja ya sauti zilizompa umaarufu ni ile ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, na ndio ilompa jina la Steve Nyerere na kufanya tulisahau jina lake halisi la Steve Mengele. Steve na yeye ni miongoni mwa watu bilioni 2.5 wanaotembelea mtandao wa Instagram kila mwezi. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu kutoka kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa Instagram. Steve Nyerere ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi na uwezo wa kuhamasisha masuala mbalimbali ya kijamii, sanaa, hata siasa pia. Na pale kwenye Instagram posti zake zinazungumza kwa picha na wakati mwingine kufurahisha. Ndiyo sababu leo tunafanya check up kwenye akaunti yake. Yawezekana ukatabasamu ama ukajifunza kitu. Washikaji zangu wananiita Ibrahims. Mtandaoni pia ninatisha kupitia Instagram, Thread, TikTok, Facebook na X @Ibrahims_tz. Unaweza kusikiliza episode hii pia kupitia YouTube, Spotify na Audiomack.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Sasa kama nyinyi mtaanza kuingia na tamaa zisizo za msingi, mtafanya hata watoto wenu waje wadai kitu ambacho si haki yao. Urais ni tofauti na ufalme. Urais tofauti kabisa kabisa na ufalme, tofauti. Sasa sijui kama atatokea kati yenu nyinyi ana karama hiyo ya kutaka kuwa rais. Sasa wananchi wenyewe ndio wataamua. Mimi mwenyewe sikujiweka. Sikujiweka nikasema leo mwalimu mimi ndio kiongozi. Sikujiweka. Ni kwa sababu ya imani ya watu. Kama watu wangepoteza imani na mimi, nisingeng'ang'ania kuwepo pale. Hivyo tuwaache wananchi wa Tanzania wachague mustakabali wa kiongozi wao.
Hiyo ni sauti ya mshikaji wetu Steve Mengele aka Steve Nyerere akiigiza sauti ya Mwalimu Julius Nyerere. Unaweza usishangae kumuona Steve Nyerere akijihusisha na siasa. Yawezekana anaendelea kuishi jina la sauti aliyozoea kuigiza, yani sauti ya Mwalimu Julius Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Japo Steve Nyerere amewahi kugombea ubunge katika jimbo la Kinondoni, Dar es Salaam, mara tatu zote alipigwa chini na wajumbe katika hatua za awali kabisa. Mambo ya wajumbe. Kabla hatujaanza kucheck posti za Steve Nyerere, natamani ujue kwanza wiki hii kulikuwa na matukio makubwa mawili ya kisiasa hapa Bongo. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimefanya uchaguzi mkuu na kumchagua mwenyekiti mpya wa chama hicho Tundu Lissu, wakati Chama cha Mapinduzi kikimchagua makamu mwenyekiti Mzee Steven Wasira, kumteua mgombea wa urais Tanzania na Zanzibar pamoja na mgombea mwenza kwenye mkutano mkuu wa chama hicho. Uchaguzi wa Chadema ulikuwa na mivutano kidogo na kampeni za nguvu hadi siku ya uchaguzi, wakati huku CCM kukiwa na kura nyingi za ndio na burudani, yani mastaa kibao walidondoka Dom City. Najua unajua hiyo. Alright, twenzetu Instagram ambapo tunafanya check up kwenye account ya Steve Nyerere. Tukianza na posti ya 5, ameweka video aliyokuwa akifanya mahojiano na Wasafi TV, ambayo hapo Steve ameandika maneno mawili tu, ongeza sauti. Video hiyo ina kichwa cha habari kinachosema wasanii wana haki ya kumsifia rais kwa anayoyafanya. Ndani yake ameonekana Steve akiwachana wasanii ambao hawashiriki kuposti mambo ambayo yanafanywa na serikali, lakini wanaibuka kunapokuwa na michongo ya pesa tu. Sasa mimi natamani kujua kutoka kwa Steve Nyerere, kwani michongo hii tunaona wasanii kwenye mikutano ya CCM ama serikali, wasanii hawa wanaipataje?
Ndio.
Ni lazima waanze kuposti kwanza mafanikio ya serikali ama inakuwaje? Yaani mchakato wake unakuwaje?
Kila mmoja ana njia yake.
Hajalazimishwa mtu kuposti. Dr. Samia anazindua miradi mingi sana. Hatujawahi kuona msanii aidha mashuhuri nguli wanaposti, lakini hata wewe ni shahidi, kila mmoja anaposti, nikiwa njiani Dodoma, nikiwa njiani mkutano mkuu. Sasa lazima tukae tukijiuliza, tunaenda katika mkutano mkuu, lakini kwenye miradi ya aliyekuita kwenye mkutano mkuu hushiriki vyema. Tusio wanafiki. Watanzania wanataka kuona maendeleo, na maendeleo ya Watanzania wanataka kuona kile ambacho Dr. Samia amekifanya kwa taifa letu, na ndio ukweli, tusidanganyane hapa. Tumeona Dr. Samia kafanya, na wasanii walitakiwa kumposti. Kama mna muda wa kuposti mtu kafumaniwa, nani anasutana? Hamna muda wa kutaja maendeleo ya taifa letu. Imagine hapo Dodoma kuna miradi mingapi? Ulishakuona msanii gani anaposti? Bila kuelezana ukweli hatuwezi kufika katika nchi ile ya karne tunayoitaka.
Wewe unahusika kwa namna yoyote kuwasaidia wasanii kupata deals za kupanda kwenye hayo majukwaa?
Tunao wasanii tumewasaidia wale ambao na wao waliamua kujitoa masaa 24 kwa ajili ya bosi, na tunao wengine tunawaangalia tu kwa sababu inawezekana wana watu wengi ambao wanaamini wanaakisi kwao, kwa hiyo huwezi kuwakatalia.
Mshikaji wangu Clement the Hero ameshika kipaza sauti na anauliza kitaa, raia wanasemaje kuhusu michongo ya wasanii kuonekana kushiriki kwenye siasa ama kuperform kwenye majukwaa ya kisiasa, ni sawa ama inawapunguzia mashabiki?
Kwa majina naitwa Saudoni Emmanuel. Sio sawa kwa sababu siasa mara zote inajulikana kama ni mchezo ambao sio kwa msanii. Kuna mawili, kuna kubezi huko ukajiingiza hadi kwenye hatari yako wewe mwenyewe. Yaani mimi naona kwa upande wa msanii sio kitu kabisa, yaani tena sio issue ya kubezi sana kivile kwangu mimi, lakini.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Hashim Majaliwa Mustafa.
Bwana, wasanii kushiriki kwenye mambo ya kisiasa, kuonekana wakiwa karibu kwenye kampeni za kisiasa, kwenye vyama husika, pengine kutunga nyimbo na kusifia hivyo vyama, unaona ni jambo ambalo ni sawa au sio sawa?
Kwangu mimi naona ni sawa. Kwa sababu gani? Kila msanii pale anaenda kwa maslahi yake binafsi yeye mwenyewe. Na unajua katika kwenye chama kuna fungu kabisa la kutosha. Kwa hiyo kila msanii anajitahidi aimbe shairi zuri ili mambo yawe vizuri kwenye kazi yake anayoisimamia pale.
Huoni kama inaweza ikamletea shida, kwa mfano mashabiki kumuona labda anaegemea kwenye chama fulani kimoja?
Ni maslahi tu hayo ya msanii kuingiza hela basi. Maana ukisema hivyo, so hata vyama pinzani wanaweza kufanya hivyo. Ni msanii tu kujitengenezea hela. Mshabiki atabaki pale pale kama amejisimamia. Lakini mshabiki asipojisimamia atakata kushoto.
Umetisha sana.
Haina noma brother.
Haya, nimekutana na dada hapa. Mambo?
Poa, mambo.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Bahati Ezekieli.
Bwana, niambie ni kitu ambacho ni sawa au sio sawa?
Ni sawa. Ni wazalendo wale wa Tanzania, wana haki ya kufanya ambacho wanakifanya. Mfano kama hao wasanii wamelenga maslahi yao. Sasa wewe ushindwe kumshabikia mtu kwa sababu ameimba nyimbo ya Chadema, uhisi kwamba yani imekukata kwa sababu yeye amefuata maslahi pale. Kwa tukiongelea kwa mfano kama wanalipwa. Kama wanalipwa mimi siwezi kumchukia msanii kama hata akiimbia CCM au mimi niko Chadema au aimbie Chadema mimi niko CCM. Siwezi kumchukia kwa sababu pale kinachoangaliwa ni maslahi yake. Na tukitoa maslahi pia kama halipwi amefanya uzalendo. Na kuhusu vyama vya siasa, msanii ni Mtanzania, ni Mtanzania, si ndio? Ni mtu yoyote kwamba anaweza kawa sehemu yoyote. Kwa kama ni msanii ameimbia kama ni chama chochote kile, ana haki.
Asante sana.
Karibu tena.
Lakini pia niko na mwingine. Mambo?
Poa, vipi?
Salama kabisa. Unakuita nani?
Naitwa Irene.
Unaona ni sawa au sio sawa?
Kwa upande wangu mimi naona wako sawa tu, hata kama yani akiwepo ni msanii, hana tuseme mipaka ya kusema kwamba ili awe msanii anazuiliwa kufika sehemu fulani sehemu fulani, hapana. Pili ni sehemu ya kutangaza sanaa yake, pengine anaweza akapata mashabiki zaidi kulingana na yeye mwenyewe alivyoperform kwenye lile jukwaa la siasa. Alafu kingine cha tatu ni kwamba msanii yoyote ana ile haki, anaweza akachagua kwamba ni chama gani aweze kupenda na ana haki ya kufanya chochote anachojisikia yeye. Kikubwa asivunje sheria. Yes.
Asante kwa watu wote ambao wamesikika hapa kwenye hii mada ya leo ambayo inasema wasanii kushiriki kwenye shughuli za chama cha siasa, kwa mfano kuunga mkono, kutunga nyimbo za kisiasa ama kushiriki kwenye kampeni za chama fulani cha siasa ni sawa au sio sawa? Mimi ni Clement the Hero, hadi wakati mwingine.
Clement the Hero amezima kipaza sauti mtaani kwako hapo na alikuwa anauliza ni sawa wasanii kushiriki michongo ya siasa?
Mwaka jana katika kampeni za uchaguzi mkuu nchini Marekani, rapper 50 Cent alikataa ofa ya malipo ya dola milioni 3 sawa na shilingi bilioni 8.2 za kibongo kutumbuiza katika mkutano wa kampeni wa Donald Trump uliofanyika Madison Square Garden, New York. Na alipoulizwa sababu, alisema kwamba aliogopa kuwagawa mashabiki zake ambao wana mitazamo tofauti ya kisiasa. Lakini Donald Trump aliposhinda urais, 50 Cent alimpongeza kwa ushindi. Hiyo ni Marekani. Hii ni The Checkup na mimi ni Ibrahim.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Tunaendelea kuzihesabu posti 5 za Steve Nyerere kwenye mtandao wa Instagram. Akaunti ya Steve Nyerere pale Instagram inasomeka kama Steve Nyerere 2. Posti ya 4 ni video ambayo inamuonesha katibu mwenezi wa CCM Amos Makalla katika mkutano mkuu wa CCM uliofanyika Dodoma tarehe 18 Januari, akitaja wadau mbalimbali ambao walihudhuria kwenye mkutano huo.
Viongozi wa dini, wahariri, waandishi wote wa vyombo vya habari, wasanii wa filamu, nyimbo za aina mbalimbali, wote mlioko hapa, wanamuziki wote, taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, wote, akina Doto Magari, akina Baba Levo, wote ndani ya nyumba.
Nahisi hapa Steve Nyerere ameiweka kwa sababu imetajwa taasisi anayoiongoza ya Mama Ongea na Mwanao, ambayo yeye ni mwanzilishi. Ilianzishwa wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipoteuliwa kugombea umakamu wa rais mwaka 2015. Steve, mimi ningependa kujua msingi hasa wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ni nini?
Ndio. Msingi wa Mama Ongea na Mwanao ina history ambayo Mama Ongea na Mwanao ilizinduliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pale Hayati. Nia yake mara ya kwanza, mfumo wake ulikuwa ni mfumo wa kampeni wa kuzunguka na Dr. Samia kipindi alipochaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mama Ongea na Mwanao ndio ilichaguliwa kuwa ndio kila kitu katika mfumo wa kuzunguka na mgombea mwenza. Na bahati nzuri baadaye Mama Ongea na Mwanao ikaenda mbali zaidi, baada ya ikafunguliwa kuwa NGO. NGO igawanyike katika makundi mbalimbali, kwa sababu Mama Ongea na Mwanao, mama anaweza kuongea na mwanae kuhusu HIV, mama anaongea na mwanae kuhusu mila na desturi, mama anaweza kuongea naye na mwanae kuhusu utamaduni wetu, mama anaweza kuongea na mwanae kuhusu kuhimiza elimu, mama anaweza kuongea na mwanae. Kwa hiyo mama amegawanyika katika makundi mengi sana. Kwa hiyo katika mifumo hiyo tukaona kwamba iwe NGO, na ndio maana tuna ile kauli ile ya Samia nivishe kiatu, ambayo tunazunguka kuhakikisha huko vijijini mtoto anadamka kwenda shule. Hatuhitaji mtoto wa Kitanzania akae asiende shule. Tunahitaji mtoto wa Kitanzania wa vijijini ana uwezo wa kwenda wapi? Shule. Kwa hiyo lakini tukaandaa kitu kingine, tunasema kwamba amka kijana, nafasi ni yako. Amka kijana, nafasi ni yako. Tulitengeneza sisi kwamba kuna vijana wengi wanakaa vijiweni wanapiga soga tu. Unakuta kijana analalamika ajira hamna, lakini yeye akiamka anaenda kwenye umbea. Hatumii kipaji chake, hatumii elimu yake kutafuta riziki, afanye chochote, lakini anatumia elimu yake kusema watu, kuteta watu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi kama taasisi tuliliona kwamba linaua vijana wengi vipaji vyao, kutokana wanakutana na vitu ambavyo havina miko, havina nini. Lakini Mama Ongea na Mwanao tukaanzisha kampeni moja nyingine ambayo mpaka leo inaendelea, na wewe ni shahidi, ni ile kampeni ya kiti cha mama. Kiti cha mama ni wheelchair kwa ajili ya ndugu zetu, zile wheelchair, fimbo na vitu mbalimbali vya makundi ya watu wenye ulemavu. Makundi haya yanajiona yana upweke, kwa sababu moja ya vitu ambavyo makundi haya yalikuwa yanatendewa mema sana na Dr. Mengi. Kwa sisi tunasema basi tubebe mikoba ya Dr. Mengi, tuhakikishe mlemavu anapata furaha, aidha kwa kumpa chochote kile ambacho kitamsaidia yeye asonge mbele. Na ndio maana juzi tuliwapa walemavu baadhi bodaboda, tuliwapa boda, tuliwapa wheelchair 200, tuliwapa fimbo na vitu vingine. Lakini tutaendelea kwa siku zinavyoenda, ndio mwamko unazidi kuwa mkubwa.
Na kwa kuwa ilianza kwenye siasa za chama, unamaanisha imekaa kisiasa zaidi ama inaweza kugusa pia mambo ambayo yapo nje ya siasa, yani mambo mengine ya kijamii?
Ni msingi unaogusa jamii na ni msingi unaotaka taifa. Unajua, tunapozungumzia taifa lenye amani, ndio taifa hili ambalo linafanya siasa ambazo zina amani na utulivu, sio siasa za matusi, kebei, porojo. Ni siasa endelevu ambazo zenye maslahi kwa Mtanzania, ambazo sisi Mama Ongea na Mwanao tunaziamini siasa hizo zinaweza zikamfanya Mtanzania afike mbali, tuone mabarabara, Tuone vituo vya afya, tuone maujenzi mbalimbali, tuone kijana anapata ajira, tuone watu wanajinasua kwenye umaskini kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa lao. Taifa hili limebarikiwa, lina kila sababu ya kuhakikisha linasonga mbele. Kama tukitengeneza siasa ambayo haina tija, hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunaangalia kipi kinaweza kikamsaidia aidha kijana, aidha mtu yoyote yule ambaye ana aiba ya kupenda Tanzania na uzalendo mbele kwa maslahi ya taifa letu.
Mama Ongea na Mwanao imefanikiwa nini hadi sasa?
Ni fanikio la kuwaona watu wanaitambua Mama Ongea na Mwanao, watu wanajua kazi ya Mama Ongea na Mwanao, lakini mwamko wa watu ambao wanahitaji kujiunga Mama Ongea na Mwanao ni wengi zaidi, hususan makundi ya wasanii. Lakini vile vile ni kiasi gani ambavyo sasa hivi tunafungua shina letu, kwa mfano Mwanza tunataka kufungua hapo Dodoma, tunataka kufungua shina lingine Arusha ambalo tayari tushapata watu zaidi ya vijana 180 ambao tunategemea kuja kufungua shina lao.
Ukiwa unamiliki tambo la kijanja na bando lako la internet, unatamba na hizi posti zote pale Instagram. Utazicheki kama mimi ninavyozicheki muda huu tukipiga collab na posti 5 kutoka kwa Steve Nyerere pale Instagram. Hii ni The Checkup, show inayosema na mitandao ya kijamii kwenye posti ambazo zina make sense, na kama hazi make sense tunazifanya zi make sense. Ukiwa na smartphone yako na bando kutoka kwenye mtandao unaokubali, unaweza kucheck kama mimi tukizihesabu posti 5. Mimi naitwa Ibrahims na leo umenipa nguvu ya kupita kwenye ukurasa wa mchekeshaji na mwigizaji Steve Mengele aka Steve Nyerere. Posti ya tatu kutoka kwenye akaunti hiyo ni picha za msanii Bozi Boziana akiwa kwenye mkutano mkuu wa CCM weekend iliyopita. Halafu Steve akaandika hivi: mwanamuziki Bozi Boziana leo katika mkutano mkuu wa CCM Dodoma amempatia zawadi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nyimbo aliyomtungia kwenye mkutano mkuu leo. Hiyo ilikuwa ni weekend iliyopita. Nitakwambia kidogo kuhusu Bozi Boziana. Ukimfuatilia zaidi huyu mwamba utagundua kuwa amehama bendi nyingi sana hadi leo akiwa na miaka 74. Mbenzu Ngaboni Bokili alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1951. Anajulikana zaidi kama Bozi Boziana. Ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na kiongozi wa bendi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amepita katika bendi kadhaa kubwa za muziki wa sukus zikiwemo Orchestra Bamboula, Minzoto Sangela, Zaiko Langalanga, Isifi Lokole, Yoka Lokole, Langalanga Stars na Choc Stars, na pia alianzisha bendi yake mwenyewe itwayo Orchestra Anti-Choc ambayo inachukuliwa kuwa mojawapo ya bendi zenye ushawishi mkubwa zaidi katika aina hiyo ya muziki wa sukus. Bozi Boziana alianza safari yake ya muziki katika bendi ya Afropop ambayo iliitwa Air Marine, lakini alifanikiwa kuwa maarufu zaidi mwaka 1974 alipojiunga na Zaiko Langalanga, moja ya bendi zenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya muziki wa Kongo. Katika Zaiko, Bozi Boziana alipata nafasi ya kufanya kazi na mastaa wa sukus kama Papa Wemba na Evoloko Jocker. Muda mfupi baada ya hapo, Papa Wemba na Evoloko waliondoka Zaiko Langalanga na Bozi Boziana akawafuata katika bendi mpya iliyoitwa Isifi Lokole. Hata hivyo, migogoro ya ndani ilisababisha Papa Wemba, Bozi Boziana, Mavuela Somo na wengine kuondoka Isifi Lokole na kuanzisha bendi mpya iliyoitwa Yoka Lokole. Bendi hiyo ilifanikiwa sana mwaka 1976, lakini mwishoni mwa mwaka huo Papa Wemba aliondoka tena kuanzisha Viva la Musica. Kutokana na kuondoka kwake, Yoka Lokole ilipoteza umaarufu na Bozi Boziana akahama mwaka 1977. Kwa muda mfupi Boziana alifanya kazi kama duo na Efong Gina, mshirika mwingine wa Zaiko Langalanga, na wakatoa ngoma kadhaa kama Libanko ya Ngai ambayo alitunga Gina na Selemani ambayo ilitungwa na Boziana. Hiyo ni Selemani ya mwaka 1977, lakini pia ameirudia mwaka jana 2024. Ukiingia pale YouTube unaweza kuiona video yake Maman Selemani. Ngoma ya Selemani inanikumbusha tukio ambalo nilisimuliwa. Ilitokea Bongo miaka hiyo. Kuna wakati Bozi Boziana alikuwa amealikwa na wafanyabiashara fulani na akawa anaonyesha Oyster Bay Hotel jirani na ilipo Coco Beach kwa sasa Dar es Salaam.
Wakati huo vyombo vya muziki vilikuwa vikikodishwa kutoka bendi mbalimbali. Katika onyesho hilo la Boziana, vyombo vilivyotumika ni vya Vijana Jazz Band. Kwa kawaida wakodishaji walitanguliza nusu ya bei ya kukodisha, na mara nyingi makubaliano yalikuwa kukamilisha fedha iliyobaki kabla ya kuisha kwa onyesho. Malipo pia yalitegemea makusanyo kwenye mauzo ya tiketi. Siku hiyo kila kitu kilianza vizuri, lakini muda wa kumaliza onyesho watayarishaji wakawa hawaoneshi dalili zozote za kulipa mkwanja. Fundi mitambo alikuwa amepewa maagizo kuwa ikionekana kuna dalili za kudhulumiwa fedha, aanze kunyofua nyaya katikati ya onyesho kama alivyoagizwa. Fundi huyu ambaye alikuwa amezoeleka kuitwa Selemani Kidevu akaanza kunyofua waya mmoja mmoja. Watayarishaji haraka wakalazimika kulipa fedha zilizokuwa zimebaki. Kumbe Sele hajamzingua Mbosso tu, hadi Bozi Boziana. Kama upo karibu na Selemani hapo, mwambie namsalimia bwana Selemani Kidevu. Mwaka 1981 mtayarishaji Verckys Kiamuangana alianzisha bendi ya Sukus yenye nyota wengi iliyoitwa Langalanga Stars, akiwahusisha Evoloko Joka, Dindo Yogo na wengine. Boziana alialikwa kujiunga na alifanya hivyo, akiondoka Zaiko Langalanga kwa mara ya pili. Langalanga Star haikudumu kwa muda mrefu na Boziana akaenda kujiunga na bendi nyingine kubwa Kongo, Choc Stars ya Beni Nyamabo, ambako alikaa hadi Novemba 1985. Kwa maarufu alioupata akiwa Choc Stars, Bozi Boziana alianzisha bendi yake mwenyewe iliyoitwa Orchestre Anti-Choc. Kuanzia miaka 1980 Boziana ameendeleza Anti-Choc, huku pia akirekodi kazi binafsi na kushirikiana na wasanii wengine. Mwaka 1998 albamu yake Bana St Gabriel iliwahusisha members wa zamani wa Zaiko Langalanga akiwemo Evoloko Joka. Ilishinda tuzo ya Kora ya Afrika nzima kama albamu bora katika Afrika ya Kati. Nitakukumbusha ngoma moja ambayo ilitoka mwaka 1995. Bozi Boziana aliachia ngoma kwa ajili ya Christmas iliyoitwa Père Noël de Confiance. Père Noël ina maana ya Santa Claus, yani Father Christmas. Père Noël de Confiance, Trusted Santa Claus, Baba Christmas wa kuaminika. Bozi Boziana ameendelea kufanya maonesho sehemu mbalimbali kama Ufaransa, Uingereza, Kenya, Tanzania na maeneo mengine. Ameingia Bongo mwaka jana 2024 mwezi wa 12 kwa mwaliko wa bendi ya Twanga Pepeta, ambapo walikuwa na show mwaka mpya na inawezekana project mpya pia baada ya ile ya mwanzo ya Mapenzi Hayana Kiapo. Miongoni mwa ngoma zake latest ni Black Label alomshirikisha Fally Ipupa.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Na mimi ni yule ulionipa sikio lako, washikaji zangu wananiita Ibrahims. Leo ninatambaa kwenye akaunti ya Instagram ya Steve Nyerere. Posti ya pili ameweka picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan alipozungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus alipozungumza na vyombo vya habari Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Steve hajaweka caption yoyote ila picha inazungumza. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu kuhusu mazungumzo hayo inasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alieleza kuwa Tanzania iko katika mchakato wa kutimiza lengo la kufikisha huduma za afya kwa watu wote, dira inayotekelezwa tangu kupitishwa kwa mswada wa bima ya afya kwa wote wa mwaka 2023. Amesema katika muongo mmoja uliopita, Tanzania imepiga hatua katika kuboresha huduma za afya kwa jamii katika sekta ya afya.
Our focused efforts to reduce maternal mortality have delivered remarkable results, with the rate dropping from 556 to 104 deaths per 100,000 live births.
Juhudi za serikali katika kupunguza vifo vya wajawazito zimesaidia kutoka vifo 556 hadi vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Serikali imewekeza katika miundombinu ya afya ambapo imewezesha asilimia 70 ya wananchi kuweza kupata huduma za afya ya msingi ndani ya umbali wa kilomita 5.
Innovations and initiatives which have strengthened healthcare by investing in the construction of comprehensive emergency and obstetric care
Vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vimepungua kutoka asilimia 67 hadi asilimia 43 kati ya vizazi hai 1000.
facilities, whereby close to 70% of communities can access primary health care services within 5 kilometers.
Tanzania inafungamana na mapendekezo ya WHO kuanzisha vitengo vya kuhudumia watoto wachanga hususan wanaozaliwa kabla ya muda hadi kufikia asilimia 80 ya vituo vinavyotoa huduma za afya.
In the same period, we achieved significant reduction in under 5 mortality.
Kuhusu ugonjwa wa Marburg, amesema kufuatia tetesi za uwepo wa ugonjwa huo mkoani Kagera, serikali ilichukua hatua za kuwafanyia uchunguzi watu waliodhaniwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo kwa kushirikiana na wataalamu wa afya katika maeneo hayo, na tarehe 11 Januari ikatuma timu maalum ya dharura.
As of today, January 20th, 2025, we have detected suspected cases of Marburg. We have tested negative and close follow-up
Sampuli za vipimo vya waliodhaniwa kuwa na virusi vya ugonjwa zilichukuliwa na kupimwa na kubaini kuwa mtu mmoja ndiye aliyekuwa na virusi hivyo, huku wengine wakigundulika kuwa na magonjwa mengine.
WHO is committed to continue to support the
Kwa upande wake, Dr. Tedros amesema WHO itaendelea kuiunga mkono Tanzania katika kukabiliana na kudhibiti mlipuko wa virusi hivyo. Steve, najua kuna jambo liguswa nalo hadi kuweka picha hiyo ya President wa Tanzania na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani.
Ndio
Wewe unatamani kufanya nini zaidi katika harakati zako kwenye sekta ya afya?
nimeomba Watanzania wote tupime moyo, umeshanielewa? Tunabeba vitu ambavyo sio vya kwetu, lakini kikubwa zaidi niombe sasa homa ya ini. Homa ya ini imekuwa tatizo kwa vijana wengi na wazazi na familia mbalimbali. Kwa hiyo nikakuja na idea ya kupima homa ya ini ambayo itamuokoa Mtanzania au itamuokoa mwananchi wa Kitanzania kutokuondoka kabla ya Mungu hajapenda, kwa sababu homa ya ini inatibika.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Bado nipo mbele kabisa kama mwalimu wa kwaya na utafunaji wa mic unaendelea. Kwenye posti ya kwanza leo na ya mwisho kwenye episode hii ya pili kutoka kwenye akaunti ya Steve Nyerere Instagram, ameweka video fupi inayomuonesha mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina akiwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika jijini Dodoma, na caption inasema: juzi kwenye mkutano mkuu, wakati umma wa wajumbe ukimpa kura za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, wapo walionuna na kunywa paracetamol za kutosha, sukari kupanda, na leo kuonesha zaidi mapenzi yao kwa upinzani. Kuna la kujifunza mtu akikwambia tunajenga nyumba moja. Hicho ndicho ambacho amekiandika Steve Nyerere. Steve, umemalizia kwa kusema kuna la kujifunza.
Ndio
Umejifunza nini?
yule ni mwenyekiti wake amechaguliwa, hata kama inawezekana ulikuwa mpendi maana huwezi kusingizia kwamba nilikuwa naumwa kichwa, huwezi kusingizia kwamba nilikuwa, yani ile imeonyesha kabisa kwamba uko hoi na kile ulichokitegemea sicho. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, na cha zaidi na kikubwa zaidi kwangu ni andiko lake kwenye Twitter, hongera sana mtu fulani, baadaye tutaendelea kuongea. Inamaanisha wewe pamoja na yote una tatizo na chama chako, na huo ndio uwazi. Una tatizo na chama chako. Kama ana tatizo na chama chake kaonyesha, hajawa mnafiki. Mwambia sio kila mtu anayekuambia tuko pamoja basi wewe ukaamini kweli tuko pamoja. Wengine wanakuambia tuko pamoja, lakini ukimwangalia nyuma umuoni. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida tu la kuhimizana na kukumbushana kwamba tuko pamoja. Sio kwamba eti ni jipya sana, walikuwepo wakatoka, picha inajielezea, haina hata haja ya kuelezea.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna vitu pia haviendi sawa huko ndani.
Yes. Na kalili maeneo, kalili eneo langu, iko siku mtamuona yule bwana upande wa pili. Asante sana na kwaheri.
Asante sana Steve Nyerere kwa time yako leo.
Nakushukuru sana.
Nitapita kidogo pale X kwenye akaunti ya Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Posti ambayo Steve Nyerere alikuwa ameambatanisha, Luhaga Mpina alianza kuandika, hongera sana Tundu Lissu, salamu binafsi zitafuata kwenye simu na kuendeleza maongezi yetu yale. Na ya pili akaandika, hivi ndivyo mwenyekiti wa chama anavyopatikana, kuna funzo kubwa sana kwetu. Lakini ukipita zaidi kwenye akaunti yake utagundua pia kuna posti nyingine ambazo alikuwa akiwakosoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na mchakato wao wa kampeni na vile ambavyo walikuwa wakishutumiana na kurushiana maneno. Lakini posti ya mwisho kabla ya kumpongeza Tundu Lissu, alimpongeza pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiweka picha yake na kuandika, asanteni wajumbe kwa kutuletea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama mgombea wetu katika mbio za uchaguzi mkuu. Watanzania wanakupenda, wanakuamini na watakwenda kukuchagua kwa ushindi wa kihistoria. Hicho ndicho ambacho aliandika Luhaga Mpina kupitia ukurasa wake wa X. Chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, katika mkutano wake mkuu uliofanyika jijini Dodoma, kimepitisha azimio la kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Mkutano mkuu wa CCM ambao ndio chombo cha mwisho cha maamuzi ya uteuzi wa mgombea wa tiketi ya urais kupitia chama hicho, pia kimempitisha Dr. Hussein Mwinyi kugombea urais kwa upande wa Zanzibar. Uamuzi huo umefanyika mapema kuliko kawaida.
Na katika mkutano ambao awali haukupangwa kufanya maamuzi hayo katika ajenda zake. Mkutano huo ulikuwa na ajenda kuu moja ya kupitisha jina la makamu mwenyekiti bara, ambapo mwanasiasa mkongwe Stephen Wasira alipitishwa kushika wadhifa huo. Rais Samia pia amemteua katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye. Hii ni mara ya kwanza kwa CCM kupitisha wagombea wa nafasi za urais mapema katika mwanzo wa mwaka. Kawaida maamuzi hayo hufanyika miezi michache kabla ya kuanza kwa kampeni rasmi za uchaguzi mkuu.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Asante sana kwa kampani yako kwenye The Checkup. Tumepita kwenye akaunti ya Instagram ya msanii Steve Nyerere tukicheck posti 5 ambazo zimedondoshwa kwenye maabara kwa ajili ya check up zaidi iliyokupa story 5 kubwa. Mimi ni Ibrahims, Instagram, Thread, TikTok na X @Ibrahims_tz. Unaweza kusikiliza episode hii pia kupitia YouTube, Spotify na Audiomack.